Ndugu wanahabari, nimewaiteni leo julisha kuhusiana na yale ambayo yametokea katika kipindi hiki kifupi cha takriban mwezi mmoja, pamoja na kikao chetu cha jana cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ya mkoa wetu wa Katavi. Na katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza namna ya kupata viongozi. Na hilo niseme wanachama na viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, niwahakikishie kwamba tulifanya vizuri na ndio maana tumepata ushindi. Sasa tujipange kwa uchaguzi ujao wa mwaka kesho ambao utakuwa ni uchaguzi mkuu, na nina hakika kama tulivyopata ushindi katika serikali za mitaa, na mwaka kesho tutapata ushindi vile vile. Lakini nikisisitiza kwamba tutaendelea kujenga utulivu ndani ya mkoa, tutaendelea kujenga upendo, tutaendelea kuheshimiana na kuleta maendeleo katika mkoa wetu. Na zipo taarifa kwamba kuna baadhi ya watu wameshaanza, na kila wanachokifanya sisi tunakijua. Wito wangu kwao, muda bado, bado tunao viongozi, na mtu yoyote kuelekea uchaguzi maana yake ni fujo. Na sisi Chama cha Mapinduzi mkoa, na mimi nikiwa kama ni mwenyekiti, nitoe wito tusije tukalaumiana mbele ya safari. Na sisi Chama cha Mapinduzi lengo letu kubwa ni kujenga chama, mtu baadaye. Chama kwanza, mtu baadaye. Na mtu anaweza kadhani kwamba yeye ni maarufu sana, ni maarufu kwa sababu yuko kwenye Chama cha Mapinduzi. Atoke Chama cha Mapinduzi alafu aone kama yeye atakuwa ni maarufu. Sasa kama kuna mtu anaelewa kwamba yeye ni maarufu kupitia Chama cha Mapinduzi, basi aheshimu taratibu za chama. Tunao watu, tunajua, tunayo orodha, wanapita kwa maeneo mbalimbali, kwa viongozi wa wetu, kwa wananchi, kwenye masherehe, kwenye misiba, kwenye nini, lakini tunajua malengo yao. Hatukatazi watu wasiende kwenye misiba, hatukatazi watu wasiende kwenye maharusi, hatukatazi watu si wafanye mambo gani, lakini tunajua kwa nini iwe sasa na haikuwa mwaka uliopita. Watu sio wajinga, wanaelewa. Watu sio wajinga, wanaelewa. Na chama tunaelewa nini kinafanyika, na sisi tutasimamia hapo. Kwa hiyo wasubiri, wote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na mimi kama mwenyekiti kutoka viongozi wenzangu wote, wakati ukifika tutawakaribisha chama wetu ambao tutajiridhisha pasi na shaka kwamba wanatengeneza maneno, tutawaita ili watuthibitishie hayo. Na mimi kama mwenyekiti wa mkoa nitasimamia. Jukumu langu ni kusimamia chama katika mkoa na ni kusimamia na nidhamu kwa viongozi na wanachama. Chama hakitaridhika wala hakitafurahishwa kuwa na watu ambao ni wazushi wa maneno maneno katika mkoa, kwa sababu hayo maneno yatatugawa. Tuko vizuri, tuko na mshikamano, tuendelee nao huo. Uchaguzi usituletee makundi au usije ukatufarakanisha. Viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa, nikiwemo mimi, tuko vizuri na tunajua katiba, tunajua kanuni na miongozo mbalimbali kuelekea uchaguzi.
Zungumzia suala la baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi kujipitisha pitisha katika maeneo tofauti tofauti ya kutaka kuomba nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi ujao. Nini ambacho ndio kimesababisha haya kutokea?
Ni kukua kwa demokrasia. Yaani kwanza mimi kama mwenyekiti wa mkoa ninapolisikia napata faraja. Naweza nikasema watu wagombee. Hii nchi yetu ni ya demokrasia. Kila mtu ana haki. Kila mtu ana haki ya kugombea. Lakini wakati anagombea afuate zile taratibu za kugombea. Lakini wanapojitokeza watu, maana yake ile naweza nikasema kwamba awareness to democracy inakuwa. Lakini vile vile kukua kwa democracy ni matunda ya Chama cha Mapinduzi, kwamba ni chama kinachosimamia democracy. Ndio maana watu hawaogopi kugombea, kwa sababu wanajua kabisa kwamba watatendewa haki. Na hii yote hii ni kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan anasimamia. Na ndio maana unakuta Tanzania tumekuwa tunasifiwa kwamba ni moja ya nchi ambazo zinakuza demokrasi. Na demokrasi kutaka kuijua ndio swala zima la kugombea. Wanapogombea watu wachache ni kama labda mnawafinya watu, lakini let them contest. Waache watu waombe uongozi. Sasa ukishaomba uongozi hata wakiwa wangapi, jukumu sasa ni la wananchi na vikao kuona kwamba nani anafaa. Lakini swala la watu kugombea, mimi na encourage na muda wote nimekuwa nasisitiza sana vijana wagombee, vijana wagombee. Of course mimi ni mtu mzima ndio. Sisemi kwamba sisi watu wazima tusigombee, lakini vijana wagombee. Nchi ni yao sasa.
Ndugu mwenyekiti, una watulizaji wale ambao wapo kwenye madarakani ambao bado hawajamaliza mida yao, kwa sababu kutokana na hizi pressure ambazo zinatoka nje kwa hao ambao wana tangaza tangaza nia, wanapita pita huko, wanapewa pressure. Sasa unawatulizaje ili waweze kufanya kazi yao na wamalize kipindi chao vizuri?
Nawaambia hivi, wao wako madarakani na wamekuwepo katika madaraka kwa muda wa miaka 5 sasa, tuelekea 5. Wao waendelee kufanya kazi. Waendelee kufanya kazi tu. Kama umefanya kazi vizuri, kama umetumikia wananchi vizuri, hofu ya nini? Hofu ya nini? Huyu anayekuja kugombea anakuja empty handed, anakuja hana chochote cha kueleza. Wewe uliopo na kitu cha kueleza, uoga wa nini? Hofu ya nini? Mimi ningewaomba, sisi chama tunajua wamefanya kazi nzuri, waendelee kufanya kazi, wananchi ndio watakaoamua. Tunaelekea mwisho wa mwaka, kwa sababu pengine sitapata nafasi tena ya kuzungumza nanyi. Nitumie nafasi hii kuwatakia kila la heri katika sikukuu ya Christmas inayokuja na mwaka mpya. Tusherehekee kwa amani na tuendelee kumwombea Rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan.